Kushindwa ni moja ya safari ya kushinda. Watu wote walioshindwa kwenye maisha yao, watu wote walioshinda kwenye maisha yao walishindwa jana. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, katika kila kushindwa usikate tamaa. Biblia inasema ya kwamba Luka sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 11, kuna mtu aliitwa Petro. Biblia inasema Petro alitafuta samaki usiku kucha, lakini alishindwa. Alifika asubuhi, anaosha nyavu zake ili aondoke aende nyumbani, lakini alipokuwa amechoka na kukata tamaa, ndipo Yesu akamtokea. Na Yesu alipomtokea akamfundisha upya kanuni ya kufanikiwa. Ndipo Yesu akamwambia, tupa tena nyavu yako. Alipotupa nyavu, pale pale aliposhindwa akapata samaki wengi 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 mno. Watu wote waliofanikiwa wana historia ya kushindwa. Nataka niseme na wewe ya kwamba kushindwa kwako sio neno la mwisho wa Mungu. Unaweza kushindwa jana, unaweza kushindwa juzi, lakini leo ni bora kuliko jana na kesho ni bora kuliko leo. Unaweza kuinuka upya na unaweza kufanya tena, na mahali uliposhindwa unaweza kufanikiwa tena. Kumbuka ya kwamba kuna kanuni katika maisha. Ukishindwa, wale waliokuacha watakuacha zaidi, lakini ukishinda, wale waliokuacha watakurudia tena, na wengine watasema hatujui shetani gani alitupitia ili tuachane na wewe. Nataka nikwambie, kwa vyovyote usikubali kushindwa. Hata kama unaona mambo hayaendi, usikubali kushindwa. Wewe sio wa kushindwa, wewe ni mshindi. Tembea kama mshindi, ishi kama mshindi, na uweza wa ushindi utakuwa juu yako. Nsema ya kwamba mimi ni mshindi, natembea kama mshindi, na neema ya Mungu iwe juu ya maisha yako. Shalom, shalom, shalom. Amen.